Welcome to our YouTube channel, Sifa Films Stars Entertainment, or our fan page, Sifa Online TV Kenya. And today we have
I'm Zawadi. I'm Zawadi Newboy, and today we are going to discuss about how our young girls they are getting earlier pregnant. That is our topic of today, and we are going to discuss. Then from there we will learn all of us why the reason we are going to choose a reason why our young ladies are getting earlier pregnancy.
Yes.
Yes.
And today I think there is some reasons why this our sisters.
Yes. Yes.
Let me say our sisters.
Yes.
I think kile kitu ambacho kinawafanya wanapata ile mimba ya mapema.
Yeah.
One, I think it is just financial.
Okay. After my investigation, I came to realize that all is about finances, and the other another one is about peer pressure.
Yes. Yes.
The girl can do what someone also doing because that someone has money, because ana survive vizuri, unaona kitu kama hiyo.
Yeah, is doing. Anakaa life mzuri.
Yes, kitu kama hiyo. Yeah.
I think tena unajua unaona ile like unaona msichana anaona mwenzake amebeba mtoto, anaona mwenzake yani like ile yani pia anatamani.
Yes.
Hiyo ndio kitu inafanya, that is what we call peer pressure.
Exactly, exactly.
Then hata financial, unapata dem anataka kitu fulani, ama unajua most of girls wanapenda kuvaa, anataka avae vizuri, but hivyo
Yes. Exactly. Yes. Sasa mimi pia acha nivae kama Sharo. Sharo amevaa vizuri. Sijui Sharo siku hizi hajui penye pesa zinatoka by the way.
na hajui penye do inatoka. So I think that is the reason why inafanya dem, unajua boy boy, mi kama boy nitakuja nitakujenga so mbili yangu, nitakujenga so moja yangu, lakini haitaenda bure.
Yes. Mm. Yes. Exactly. Yes.
After all lazima utailipia, na hiyo kulipia ndo una end up umepata pregnancy.
Also, I have done with my expect nini my investigation nikakuja nikarealize is about also background.
Yes,
Kuna mtoto venye analelewa, mtoto amelelewa pahali ambapo is okay hawajiwezi, then from there ama unapata ile familia about education is like they are not serious.
background, yeah. Yes, yes, they are not serious here.
So unaona wanachukua huyu mtoto wanamwambia, "Do what you can do, it is your life."
Anything that you can do, it is just your life.
Unaona, it's like it's like maisha ni yako, yeah? Kitu kama hiyo.
By then, na hii kitu ya maisha ni yangu, it has just affected a lot of youth.
Yes, exactly. Yes.
Ime affect youth wengi sana.
Then it's okay, we have done with the about finding about peer pressure.
Peer pressure and financial.
Then the second one is about finances.
Yes.
Finances, unapata mtoto amelelewa then hawana pesa, so unapata huyu mtoto anajiforce tu bora basi utapata sasa tena the reason mtu mwenye anampea ball ni mbabas, wenyewe wanaita ni mbabas.
Hawana pesa. Akwe kwa hiyo kiatu yenye Baba wa babas,
Yes, mbabas. So unapata huyu mbabas anampatia ball na huyu utakuta mtoto very young, mtoto ako na 16 years, 16 years.
Mtoto mdogo
Utapata huyu mtoto wa 16 years maybe ana expect kufanya class 8 next year or ameregistiwa.
ana then ana end up mtoto anapata ball.
Yes,
So guys, this is what we have come with it, or it will be on Sunday talk show. It will be itakwanga tu Sunday talk show afternoon. Will be coming with this talk show. Then umeshai realize kuna stories zingine ambazo unapata like pia boys pia wameanza kuaffectiwa.
yes, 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 exactly.
Unapata boy, unajua saa kitu inaumiza maboy pia ni ile anataka pia kuko na kakitu, and the moment boy anapata kakitu, hiyo kitu unajua hiyo kakitu kanaanza kumsukuma, anataka mtoto wa mtu
Yeah, kakitu. Yes. Boy piga mjengo bwana, eh? Maboi waenda wapige mjengo.
wachape wera.
Yeah, because wanasemanga all of Kenyans they are thieves, including pastors and so and so, but the young boys they are also thieves. Naweza sema hivyo, siwezi nikashikia.
Unasema kwamba the reason why girls are getting pregnant is just because of wazazi. Unajua some parents wana misuse watoto.
Yes, okay,
Unapata mzazi anataka atume mtoto anamuuliza ati Sharon, ama kama ni Sharon ama ni Abigail, yaani leo huyo boy hujapatana naye, leo mimi nataka kula nyama.
yes,
Those are the things that are affecting our ladies.
Sharon, exactly.
Yeah,
Uko sawa sana. Yani umetoa point ingine mzuri sana. Hiyo kitu iko right.
Kabisa.
Right?
And guys, big up and also continue sending messages.
Yes.
Unajua ukituma inatufikia just pale kwa Facebook fan page yetu pale pa Sifa Online TV Kenya.
Kabisa.
Ukituma just changia tu mjadala, ni just a talk show.
Yes.
Tuma chochote ambacho utafeel ya kwamba kina affect wasichana wetu so that wakiona hii video pia wajue ya kwamba ni kitu itawasaidia, itawasaidia.
Yes.
Naona pia John akiwa pale Kanduyi anasema ya kwamba women are the one affecting these ladies. Unapata boy ameacha, unapata mwanaume ameacha bibi yake kwa nyumba, anafuata watoto wadogo wadogo.
Yes. Watoto wadogo.
So yeye anasema kwamba ni men are the one affecting these young ladies.
Exactly. Yes. Okay. So, Mr. Sifa TV, yes, I have the question to ask you.
Yes.
Wewe ukiona mtoto wako ana, okay, this is example lakini usinichukulie.
Yes.
Unaona mtoto wako enyewe unatembea kwa soko, si ndio? Na unaona mtoto wako msichana na boyfriend. So na mnakutana live na hauja expect yeye pia hajatarajia hata kidogo, then mnakuja mnapatana. Ni fikiria gani ambazo unaweza na huyo mtoto unajua ni mwanafunzi, japo huyu boy wanga anamsaidia for ABCD. Wewe mwenyewe tu Mr. Sifa unaweza chukulia aje hiyo jambo kidogo?
Unajua kwa nini ndugu yangu Steve?
Yes.
Unajua mtoto unapomchunga, ukikuwa sana ukichunga sana mtoto, unamfanya afanye hiyo kitu.
Yes. Exactly.
Sometimes we parents unapata mtoto ametembelewa na rafiki yake, unaanza kumshuku vibaya, unaona ni kama oh, yeah, you are dating, hata mimi ni rafiki yake.
Yes. Yes.
Unajua watoto wanapenda, watoto ndio wanafanya wanajuananga na relatives zao haraka haraka.
Exactly. By the way, there was a day kuna msichana ni rafiki yangu, like tulikuwa tunasoma, ilikuwa tukisoma Kibabii University.
Yes. Yes.
Those days it was 2020 ndio nilikuwa na graduate.
2020. Yes.
So those days msichana akakuja nyumbani kunitembelea kidogo. Kunitembelea, kuondoka, wazazi wakaniuliza ati, "He, kwani umeamua tu huyu mwenye ako na makucha marefu huyu tutawezana huku kweli?"
Ni msichana wetu. Ndo anakuja
Nikamwambia mama, huyu by the way hatuko kwa, yani kuna venye tu fikra za wazazi zingine pia huwa hazikui sawa.
ni rafiki
Tafadhali, wazazi wana fikra fulani ya kwamba ai, yani kila msichana atakapokutembelea ni girlfriend yako.
kabisa. Girlfriend wako. So and unapata hiyo ndio kitu ina affect youths.
Yes, hiyo kitu iko.
Like unajua msichana ukimpata like kama ile yenye umeniambia red handed na boy, then umpige.
Yes. Guys, manze, thanks guys for watching Sifa TV and nimeshukuru sana kwa kukua kwa mjadala wenu. Huu mjadala tumekuwa nao.
Yes.
By the way, this is hizo vitu zenye tumesema ni vitu zina affect, by the way, zina affect.
Affect youths. It really affect youths.
So also guys, I can say thanks for watching Sifa TV. By the name I'm Zawadi Newboy. I have here my friend. He can introduce himself there.
I'm Brian Juma and behind the camera, hey, behind the camera, our director, utasema jina yake kama niseme.
Yes. Yes. Okay, right there. Yes, right. Okay. Okay, before useme kitu, wacha nimalizie then utagonga jina yake, right? So guys, we are also having another show. It will be on Sunday evening. Then tunaweza endelea pamoja vile you can introduce the cameraman.
Behind the camera is Kate Job. Thank you guys for being with us and have a blessed day and have a blessed week.
Exactly. Yes. Yes.
Let's meet on Sunday immediately after noon.
Evening. Right.
Bye.